Ilivyo ada, itaendelea kuwashirikisha wadau wote kwa njia mbalimbali. Mikutano ya aina hii inafanyika kila mkoa kabla ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa kuwa uboreshaji wa daftari unasimamiwa na kuendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume, viongozi wa vyama vya siasa mtapatiwa maelekezo kwa vyama vya siasa ambayo yapo katika mfumo wa vijitabu vilivyoandaliwa. Pia viongozi wa vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu ngazi ya taifa walishapatiwa nakala ya vituo vya uandikishaji nchi nzima wakati wa mkutano wa tume na viongozi wa vyama hivyo vya siasa uliofanyika tarehe 13 mwezi Juni mwaka huu. Waalikwa wote mtapatiwa sheria na kanuni za uboreshaji ili ziwasaidie katika kujua taratibu za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Nitoe rai kwa namna ya kipekee kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu, ili katika awamu hii ya kwanza ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuboresha ya kuandikishwa kuwa mpiga kura ajiandikishe na mwenye kuhitaji kuboreshewa taarifa zake akaziboreshe.
Baada ya uhakiki wa mwaka 2018 vituo vimeongezeka kutoka 36,549 mwaka 2015 ama vilivyotumika mwaka 2015 na hadi vituo 37,408 ukichanganya na vile vya Zanzibar na Tanzania bara. Kuna makundi matatu ya uandikishaji kituoni. Kuna yule ambaye anakuja hakuwahi kuandikishwa kituoni hata mara moja. Inawezekana alifikisha umri huko nyuma, lakini kwa sababu moja au nyingine hakuwahi kuandikishwa. Huyo atapaswa kuja kuandikishwa kama mpiga kura mpya. Lakini pia kuna yule ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, huyo ataandikishwa kituoni kuwa mpiga kura mpya. Mtu yeyote ambaye anacho kitambulisho ama kadi ya kupigia kura, kadi yake haijaharibika, hajahama, haina marekebisho yoyote, yule mtu anapaswa kukaa nyumbani na kadi yake, na hiyo kadi iko valid ama inaendelea kutumika na tume inaitambua ile kadi, ataitumia wakati wa kupiga kura mwaka 2020. Ukikutwa na kadi mbili, hilo ni kosa la kisheria na utachukuliwa hatua zinazopaswa.